Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zoezi la kujiandikisha, tumekuja zoezi la katikati la kuchukua na kurejesha fomu, zoezi la kampeni. Sasa leo ndiyo siku ya mwisho ya kampeni na kesho ndiyo siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa kanuni zetu ambayo imeeleza wazi kwamba itapofika tarehe 24 mwezi wa 11 ndiyo siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho Mungu akijalia ndio itakuwa siku yetu ya uchaguzi katika nchi yetu kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kikubwa zaidi ni shukuru wadau wote ambao katika njia moja au nyingine tulienda katika mchakato huu vizuri kwa muda wote kwa pamoja, na mpaka mwisho wa siku ni kwamba kesho tunatarajia kwenda kufanya uchaguzi huu wetu wa serikali za mitaa. Kikubwa zaidi nimewaita kwa ajili kwanza ya kuwaeleza wananchi kwamba kesho ndio tunaenda kufanya uchaguzi wetu. Niwaombe wananchi wote kwamba zoezi la kupiga kura kesho litaanza saa 2 kamili mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote katika maeneo ambayo uchaguzi huu unafanyika basi wajitokeze, waende katika vituo vyao vya kupiga kura kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanashiriki vizuri katika upigaji wa kura na kuwachagua viongozi wao katika maeneo yao kwa mustakabali wa maendeleo katika mitaa yao, katika vijiji vyao na hali kadhalika katika vitongoji vyao. Imani yangu ni kwamba tuende na utaratibu ule ule wa amani, utulivu na usalama kama nchi yetu tumeenda vizuri mpaka hivi sasa. Nishukuru sana wadau wote, niwashukuru wananchi, nishukuru jeshi la polisi, lakini tumshukuru sana kikubwa Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha mpaka leo hii tunaendelea vizuri katika uchaguzi huu. Imani yangu kwamba kesho tutaendelea kufanya utaratibu ule ule wa kuwa na utulivu na amani, kuhakikisha tunafanya uchaguzi wetu katika mazingira mazuri. Na niwaombe watu wote kwamba katika maeneo haya kama tulivyoainisha katika kanuni zetu, kuna yale makundi ya vipaumbele kwamba walemavu, kuna wazee, kuna wajawazito na hata wale waliokuwa na watoto wadogo, tuwape nafasi ya wao kwanza kuwa watu wa kwanza kuhakikisha wanapiga kura zao, ili mradi sasa tuwape nafasi vizuri waweze, tuhakikishe na sisi baadaye tunakuja kupiga kura zetu. Nadhani hilo litazingatiwa kwa sababu najua utamaduni wetu ni utamaduni wa kujali hali ya makundi mbalimbali kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika. Lakini niwatake Watanzania wote kwamba tunaenda kufanya uchaguzi huu kesho, tuhakikishe kwamba hatufanyi yale mambo ambayo yanakatazwa katika kuhakikisha katika siku ya uchaguzi. Jambo la kwanza, kufanya kampeni yoyote siku ya uchaguzi, jambo hili halikubaliki. Jambo la pili, kuvaa nguo ama sare yoyote ya chama cha siasa unapoenda kupiga kura. Niwaombe sana, mambo haya lazima tuyazingatie. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba hatutarajii fujo ya aina yote katika upigaji wa kura siku ya kesho. Na upigaji wa kura kama nilivyosema utaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Ikifika saa 10 ni kwamba mtu wa mwisho aliyofika pale katika mstari ndiye atakuwa wa mwisho. Wale watakuja baada ya saa 10 manake watakuwa wamekosa fursa ya kupiga kura. Lakini wale watu waliofika mapema kabla ya saa 10 na kuwa katika mstari wataendelea kubaki katika mstari mpaka wamemaliza kupiga kura zao. Niwatake wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi katika kipindi chote hichi, hasa kipindi cha kesho, kuzingatia kanuni zetu za uchaguzi, kwa sababu kama mnavyoelewa kwamba mwaka huu uchaguzi wetu umeongozwa zaidi na kanuni ambazo kanuni hizi hazikuacha kitu. Lengo letu ni kwamba kila mtu ahakikishe anapata haki yake kwa mujibu wa kanuni tulizokubaliana sisi wenyewe. Kwa hiyo yale mambo ya kuzingatia kama nilivyosema awali, ninaamini yataweza kuzingatiwa vizuri na vyama vya siasa vyote vitakuwa na mawakala wao ambao watashuhudia katika zoezi la mchakato mzima wa upigaji kura, zoezi la kuhesabu kura na zoezi la kutoa matokeo. Kwa hiyo niwaombe wale wadau wote wa siasa, wadau wa uchaguzi hasa kutoka vyama vya siasa waweze kuhakikisha kwamba kesho kila mtu anafuata kanuni na wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi wafuate kanuni. Mimi napenda kwamba uchaguzi huu uende vizuri kama kanuni zetu tulivyozipanga. Sasa kesho, kama kwa ujumla, nafahamu kwamba chaguzi hizi zitaendelea mikoa yote Tanzania bara isipokuwa mikoa mitatu ambao wagombea wa vyama mbalimbali wamepita bila kupingwa, ambao mikoa hiyo ni mkoa wa Tanga, mkoa wa Katavi na mkoa wa Ruvuma. Mikoa hii mitatu maeneo yake yote ya uchaguzi yale ya vitongoji, mitaa na vijiji, wagombea wake kutoka katika vyama mbalimbali vya siasa hao walipita bila kupingwa. Lakini mikoa mingine itaendelea kushiriki chaguzi katika maeneo yale yote ambao wagombea wanaendelea kupambana. Na nishukuru sana katika kampeni hizi niliona watu maeneo mbalimbali wa vyama tofauti wakishiriki vizuri katika kampeni.
Nimeona maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Kilimanjaro, maeneo ya Morogoro, maeneo ya Kagera, mikoa mbalimbali. Nimeona watu wakijitokeza katika kampeni wakinadi sera zao, na hili ndio demokrasia yetu tunayohitaji. Na mwisho wa siku sasa, kesho wananchi wanaenda kufanya maamuzi sahihi, nani wanayemtaka kutoka chama chochote kile ambacho wao watakuwa na hisia kwamba mtu huyo atamchagua na ataweza kuwasaidia. Kwa hiyo kiujumla niliwaita kwa jambo hilo kuwajulisha kwamba Watanzania, kesho sasa ndio siku ya uchaguzi, twendeni tukapige kura kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria tulizojiwekea. Imani yangu kwamba kila mtu kesho atajitokeza, basi mwisho wa siku na matokeo yatatangazwa. Na uchaguzi huu tunatarajia kwamba matokeo haya mpaka, manake uchaguzi huu ni uchaguzi ambao unafanyika katika mitaa yetu. Sio uchaguzi useme kwamba boksi la kura litatoka na hapo litaenda katika kata, litatoka na hapo litaenda katika wilaya. Hapana, uchaguzi huu katika mitaa yetu na vitongoji vyetu. Kwa hiyo imani yangu kwamba kesho hiyo hiyo tutakuwa tumefinalize maeneo yote, na kwa sababu nchi yetu ni pana, nadhani kesho kutwa tutakuwa tumetoa yale majibu ya mwisho kabisa kwamba uchaguzi huu uliendaje, vyama vimeshinda kwa asilimia ngapi, wapi hali ikoje, ambapo nadhani kwa sababu kesho sio rahisi, kesho hiyo tuseme tuwe tumecompile matokeo ya nchi nzima, lakini kesho kutwa mapema tu tutaweza kuwapa matokeo yote. Lakini anayepaswa kujitoa ni mgombea mwenyewe ama ngazi yake iliyomdhamini ndio hiyo inapaswa kuweza kutoa udhamini wake, na ndio maana hata vyama mbalimbali vilivyotoa matamko kwamba na wengine kutuma barua kwamba wagombea wetu wanapaswa kujitoa, ni walitoa barua ya maelekezo kwamba sasa waelekeze zile ngazi zao zilizowadhamini, kwa sababu ndio kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu hamna gombea yote aliyodhaminiwa katika ngazi ya taifa, wagombea wote wamedhaminiwa katika ngazi zao. Kwa hiyo nishukuru kwamba vyama vingi viliweza kutimiza wajibu huo, na kwa hiyo sasa katika mchakato muktadha huu, ndio maana nimesema taarifa halisi ya mchakato wote nitaitoa siku ya Jumanne, kwamba kwa sababu hapa katikati kuna watu wengine wamejitoa, wamefanya hivi, wengine wameingia, wengine wamejitoa, wengine wamesema wamejitoa akiwa wagombea wao, wengine sikia wamebaki, kwa sababu hii swala lilikuwa ni uwanda wa demokrasia, kila mtu anachagua demokrasia aina gani atakayoifanya. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo la kumshurutisha mtu lazima agombee, ilikuwa ni haki ya mtu ya kidemokrasia kuchagua demokrasia gani anahitaji. Kwa hiyo siku ya Jumatatu nitawapa tathmini hasa vile vyama ambavyo mpaka mwisho viliweza kushiriki uchaguzi huu mpaka mwisho. Kwa hiyo naomba tufanye subira tu, siku ya Jumatatu tutapata tathmini yote. Lakini vyama vyote 19 viliweza kuhakikisha vinatoa ushiriki wao katika uchaguzi huu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.